Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, ikiwa tena kwa mara nyingine leo tumepata mgeni mkubwa alhamdulillah, tukitembelewa na Alhabib SAYYID JAAFAR SWADIQ bin Said Muhammad bin Sharif Said al-Bidhi kutoka katika nchi ya Kenya, na hapo mashallah akiwa katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa. Tukitembelewa hapa katika studio yetu ya Babu Salami Online TV. Tuko naye hadhiri hapa Alhabibi, karibu sana katika wilaya ya Kondoa na karibu sana Babu Salami. Tumefurahika sana kuona kwamba jitihada zako na harakati ambazo unazifanya katika nchi ya Tanzania na hapa mashallah wapenzi watazamaji wa Babu Salami wanahitaji kupata faida kutoka kwako, walau kwa dakika 5 tuweze kusikia lipi unaweza kuwaambia na kuachia ujumbe. Karibu sana Alhabib.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil Malikil Allam Dhi Rahmatil Azz Tam Man Dinul Haqq wal Islam wassalatu wassalam ala Sayyidina Muhammad Sayyidil Arab wal Ajam wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira ma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kituo cha Babu Salaam Online TV, na tumeombwa tutabaruku kwa dakika chache kwa sababu bado tuko na msafara na tuko na safari ndefu na tuko watu ambao kwamba tusubiri kila mahali, lakini tukaona tutabaruku tu kwa dakika 5 10 tuangalie na msafara. Hii ni ndio katika neema kubwa kupata chombo kama hichi ambao ni chombo cha kutangaza Uislamu, cha kutangaza maadili, cha kutangaza imani, cha kutangaza mahaba. Ni chombo cha kuunganisha watu. Unajua channel huunganisha watu. Tukisha sisi tuko hapa, huwa ni ulimwengu mzima tushaungana nao. Tushapata na washajua tumesema nini na tumefanya nini. Na ni chombo ambao kwamba hueneza dawa kwa haraka zaidi kushinda zitu zingine. Ukifanya dawa hapa itakuwa ni ulimwengu mzima. Ukifanya katika channel ni ulimwengu mzima, lakini ukifanya mahali fulani huwa ni watu fulani. Na hili channel ni mpya, lakini inshallah itaendelea, itakuwa si mpya tena kwa kulingana na ile nishati na hima na bidii ya wahusika wale madirector inshallah taala. Na tumefurahi kwa kuwa mmepata jina zuri sana. Hili jina lina mambo yake. Jina lenyewe kabla la pili lake. Hapa kuna babu kisha kuna salamu. Babu ni mlango. Huu ni mlango wa amani. Kwa hiyo channel hii lazima iende kiamani, isiende kivita, isiende kivurugu, isiende kuchefua amani. Unajua ziko channel zinachefua amani, zinatusi, zinatukana, zinavunja heshima viongozi wa kiserikali, viongozi wa kidini. Basi hii ni kinyume cha hizo. Hii ni Babu Salam, mlango wa amani. Na amani ndio inayotakana, ulimwengu mzima unapigania amani. Na mahali kukosekana amani huwa hakuna tena imani, na kunakuwa na balaa nyingi sana. Na pia hili jina limetabarukiwa mahali pale Maka na Madina, kote kuna Babu Salam. Katika Maka, katika Al-Kaaba, katika kuingia haram kuna mlango mmoja uitwa Babu Salam. Asili yake ni Bani Sheba, baki Babu Salam. Mlango kama hunu ndio kwa Mtume alikuwa akiingia katika Sayyidatina Khadija. Ndio Babu Salam huko Maka. Kuna mlango mingi, lakini ni mlango hunu ingia Mtume haswa. Hata mzee wetu alipokwenda haji akawa hutupitisha katika mlango huu, sio twendeni mlango wa Mtume hunu mpate baraka za Mtume, maana utakanyaga utapita pale alipopita Mtume. Ama Madina pia kuna Babu Salam. Tena katika mlango wote Madina mlango mtukufu ni Babu Salam, kwa sababu ukilitaka kaburi la Mtume ulilekea moja kwa moja ni kuingia Babu Salam, kushinda mlango wote, maana limelekeana na kaburi la Mtume. Kwa hiyo ukiingia tu ushamuelekea Mtume, ukipita ushatoka, kuliko kule kwingine itakuwa paka uje mbele. Lakini ukiangalia utaona mlango wa kwanza ni Babu Salam, na Babu Salam ndio katika mlango wa pepo. Pepo kuna Dar es Salaam, na Tanzania pia kuna Dar es Salaam. Kwa salam ndio kitu ambacho kwamba ni muhimu, na ndio katika majina ya Mwenyezi Mungu. Hasa kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ni As-Salam, na pepo ni Salam, na Uislamu ni Salam, pepo Dar es Salaam.
Ndio hata Mtume aliomba amani katika swala. Sio kwanza kuswali, sema alhamdulillah, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam fa ina rabbana bisalam wa ahina bisalam wa adkhilna daraka bisalam. Yani Allahumma, hii ni dua Mtume, Allahumma, Mwenyezi Mungu, anta salam, wewe ndo amani, wa minka salam, na kwako wewe toka amani, wa ilayka salam, na ile amani kufikie wewe, fa ina rabbana bisalam, yani tuhuishe Mola wetu kwa amani, wa adkhilna jannata dasalam, tutie peponi katika nyumba ya amani. Ndio kuona hata mamkusi yetu Waislamu nasema assalamu alaikum, amani juu yenu, amani juu yenu. Kwa hivyo assalamu ndo amani, bali Mwenyezi Mungu ikapendekeza ile assalam mpaka swala pia, mpaka useme assalamu alaikum warahmatullah. Kama ukisema assalamu alaikum basi hutoki kwenye swala. Na ukiinuka usema si takbir salam, swala yako batil wewe. Kwa hiyo hii ndio inakumalizia swala. Hii ndio inakumalizia swala, imewekwa ndio katika nguzo, miongoni mwa nguzo za swala. Tena ikawekwa ndio nguzo ya mwisho. Katika nguzo ya mwisho kwa sababu ndio ya kufungia ile swala. Kwa sababu kufungia ile salam ndio basi peponi ungie Dar es Salaam. Kwa na sisi tutukue jina hili la salam, na sisi tuweni na amani na tuenezeni amani. Amani yataka kuenezwa, afshu salama bainakum. Mtume asema enezeni amani. Maki amani huenezwa, na mwenye kueneza amani ni mimi nawe, na mwenye kuchefua amani ni mimi nawe. Kwa sasa muhimu sisi sio kwa ni Waislamu tu, wananchi wote. Na hapa tuambie wananchi wote wa Tanzania na wa Kenya na kwingineko na ulimwengu mzima waeneze amani. Ndio Mtume anasema afshu salam, hakusema toeni salamu, afshu, enezeni amani. Na ndio katika jambo ambalo kwamba lenye kukutia peponi. Mtume alisema kuna mambo manne ukifanya utaingia peponi. Mtume alisema ayuhan nas, enyi watu, afshu salam, enezeni amani. Enezeni amani. Kwa hivyo ni chane pia kueneza amani, watu mutuam na mtoe sadaka chakula. Pia katika amani, maana mtu ana njaa hana amani, akila chakula anapata amani. Kisha wasilul arham, kisha na muunge family pia, kizazi ile family, kama uende kuangalia hawana amani, mbona fulani aji mwezi Ramadhani aje kutuangalia, amekuja hapa hapa tusalimie, lakini ukienda wanakuwa na amani. Mashallah, kuja anatupenda. Waswali billaili wa nasu niyam, na usiku uswali watu wakiwa wamelala. Maana ile sasa ni amani yako wewe na Mwenyezi Mungu, yani ile ni kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Uswali usiku na watu wamelala, yani upate amani ya Mwenyezi Mungu. Ile amani mpaka uitake, amani mpaka uiombe, amani mpaka uilete, amani mpaka ueneze. Tunasema tadkhul jannata bisalam, utaingia peponi kwa amani. Ukiwa na amani utaipata amani, na ukiingia amani, ukiwa na amani basi mwisho wako itakuwa ni amani. Kwa na sisi mwisho wetu ni assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala barakatuh, wala afu minkum.
Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Huyo ndo Alhabibi SAYYID JAAFAR SWADIQ bin Said Muhammad bin Sharif Said al-BIDHI. Ametuelezea umuhimu wa kutunza amani katika nchi. Mashallah, ni kama tulivyosikia hapa kwamba si Waislamu tu ndio wenye kutunza amani, bali ni watu wote kuitunza amani katika maeneo yote, ikianzia amani katika majumba, amani katika majumba ya ibada, amani katika shughuli zote, maana yake inatakiwa amani. Alhabibi, tumesikia hapa mambo ambayo umetueleza hapo ukiwa katika rihla zako, na hasa labda kwa mwili matatu uweze kusikia kwako, unapokuja katika nchi ya Tanzania kufanya kazi ya dawa, huwa kwa mara ngapi ambako unakuja katika nchi ya Tanzania kufanya kazi ya dini?
Alhamdulillah, katika Tanzania wanikija nakuja karibu mara tano, ndo nakuja mara tano kwa mwaka, wanakuja mara tano kuwatembelea na kuja kueneza hiyo hiyo amani, kueneza amani, kueneza mahaba, mapenzi, kueneza dawa, kueneza umoja, kushikanisha, kuunganisha, ndio mambo kwamba wanaoleta. Kwa hivyo mara tano nakuja katika mji wa Tanzania.
Mashallah Alhabibi, namna ambavyo unavyozungukia mahala popote ambako unapokwenda, lipi la kutueleza na kutufunza sisi katika dori lako Alhabibi?
Natija ni nyingi na athari nyingi na mambo ni mingi, lakini kubwa ni kuunganisha watu, kuunganisha na kutia mahaba baina watu, watu kupendana, watu kushikana, wa huyu kumjua huyu, wa huyu kumjua huyu, wa huyu kumsaidia huyu, wa huyu kumsaidia huyu, watu kuungana, watu kupendana na kuacha kitu ambacho kwamba watu watakitumia kwa mwaka mzima. Kila mahali tukisema kitu Tukirakiz basi watu kama tumewapa amana, tumewapa zawadi kwa kuwa bwana sisi tumekuja tumesema jambo fulani, kwa sasa jambo fulani nyinyi mlifanyie kazi. Kwa watu wanalifanyia kazi kwa mwaka mzima jambo moja, kila mahali kuna kitu fulani tunasisitiza. Kuna mahaba, kusoma Qurani, umoja, kushikana, kukumbuka waliokufa, kufanya dawa na mengineyo. Inshallah.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Hapa ndipo tutakapokuwa tumefikia tamati hapa baada ya kumsikia Alhabibi SAYYID Jaafar bin Said Muhammad bin Sharif Said al-BIDHI kutoka katika nchi ya Kenya, hapa akiwa katika Babu Salaam wilayani Kondoa hapa. Alhabibi, tunakushukuru sana Alhabibi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubarikie na kuhifadhi na ajalie yale ambayo unayofanya yawe na tija zaidi na zaidi. Bila kukosa ndugu zangu kwamba